Wilaya ya Rorya inapatikana mkoa wa Mara nchini Tanzania. Wilaya hiyo asilimia 70 inazungukwa na Ziwa Victoria. Hivyo halmashauri ya wilaya ya Rorya inategemea ziwa hilo kama chanzo kikubwa cha mapato. Ezra Masana katika baraza la madiwani anasema kuwa samaki aina ya sangara wako hatarini kukosekana katika wilaya hiyo kwa sababu ya matumizi ambayo sio sahihi katika uvuvi huo.
Zungumzia swala hili la mapato. Ukiangalia katika halmashauri yetu bado hatujafanya vizuri sana katika mapato, ingawa tunaonekana tunakwenda, lakini bado hatujaondoka tusimame vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikikumbuka kwamba tuna vyanzo vya mapato ambavyo vinatakiwa tuvisimamie vizuri, na hivi vyanzo ili tuvisimamie vizuri ni lazima sisi waheshimiwa madiwani na watendaji lazima tuweke macho yetu sehemu hizi tuweze kufanya vizuri. Ukiangalia kama ziwa tunategemea ndilo linatupa pato kubwa katika halmashauri yetu, lakini katika ziwa kuna shida kubwa sana, ni kwamba uvuvi unaofanyika ziwani, hasa uvuvi wa dagaa, unatusababishia mazao ya samaki kama sangara kuhama kabisa mwambao wa huku katika halmashauri yetu ya Rorya na kuelekea Mwanza au Musoma vijijini,
Nini hasa chanzo cha samaki hao kuhamisha mwambao mwingine?
kwa sababu huku wanatumia sola na zile sola zinasababisha sana samaki wale kukimbia kwenda mbali, mwanga wake ni mkali. Na hili jambo tumeshalizungumza, tulishampa waziri mwenye dhamana, lakini hakuna utekelezaji. Mimi ningeomba mkuu wa kitengo hiki au idara hii alichukulie jambo hili umuhimu sana, anapokwenda katika vikao vya juu wajaribu kulizungumzia ili kusudi uvuvi huu wa sola uondoke, ili tutumie karabai za zamani kusudi samaki ziweze kurudi huku na mazao ya samaki yaongezeke ili tuweze kupata mapato yetu vizuri.
Masana anasisitiza madiwani kubuni vyanzo vya mapato.
Na hata hivyo pia, madiwani wenzangu, tuende tubuni vyanzo vya mapato katika maeneo yetu, na kama vipo tuvisimamie. Ili jambo limekuwepo, hata wataalamu wanapokwenda kwenye minada, sisi wenyewe tunakuwa wapinzani kutokuwaunga mkono wakati wanapowapata wale wanaopotea na mapato yetu. Sisi ni wa kwanza kuanza kuwatetea na sisi ni wa kwanza kuwawekea vifua, badala ya sisi kusaidia wataalamu kwa adhabu wanaoitoa kwa wale watu wanaotorosha mazao yetu. Kwa hiyo niombe sana waheshimiwa wenzangu, tusimamie swala hilo ili kusudi mapato yetu yaweze kukua vizuri. Wataalamu wetu walioko kule ziwani ambao wanatuma maafisa uvuvi wanakoswa kukusanya mapato yetu vizuri kwa sababu wamekosa vyanzo vya kutumia. Mfano, ukienda pale Nyang'ombe wamekaa hawana boti, hawana engine. Mimi ningeomba kikao chako hiki kifikirie, tuone jinsi ya kuweza kukomboa swala hili.
Suala la miundombinu ya barabara nalo linasisitizwa kwenye baraza hilo.
Katika miundombinu, kwa kweli mabarabara yetu sio salama. Mvua iliyonyesha imeharibu miundombinu hiyo, na TARURA wamekwenda wamekaa hawazungukii ili kutuimarishia mabarabara hasa yanayoingia kwenye vyanzo vyetu vya mapato. Na pia katika shule yangu ya Bugende imechakaa sana. Ningeomba afisa elimu wachukue swala hili kuweza kutusaidia ili shule ile iweze kutoka kwenye uchakavu. Mwisho kabisa,
Pia suala la watendaji ili kuongeza ufanisi wa kazi nalo linasisitizwa.
niombe ofisi ya mkurugenzi katika swala hili. Kama tunavyozungumzia, tuna vijiji 86, tuna kata 26, lakini jaribu kufanya tathmini ya watendaji. Hatuna watendaji, tunao wachache sana. Unakuta mtendaji wa kata moja anasimamia tena vijiji vingine kuvisimamia. Kwa hiyo tunapata shida sana. Niombe mkurugenzi, hili tumeshalizungumzia sana, andika na ondoka, nenda kwa waziri mwenye dhamana, Uende muombe tupate watendaji, badala ya kusubiria kwamba mpaka wakati ule ajira itakapotokea, posting zitokee, tunachelewa, tunarudi nyuma. Mtu mmoja aweza akatenda majukumu 200, kila mtu huwa amepewa portion yake ya kuweza kusimamia. Kwa hiyo niombe ofisi ya mkurugenzi tusaidie upatikanaji wa watendaji.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Rorya, Gerard Ng'ong'a, anaweka msisitizo wa mazingira rafiki kwa wavuvi ili waweze kukusanya mapato.
Nimeanzisha, niongea idara ya uratibu, watembelee maeneo yote ya ziwa tukawekeze. Tuna mradi wa bonde la Ziwa Victoria, watu wanafanya mambo mazuri, tunatembelea tukienda Lavla Rorya, sisi tuko nyuma. Tumejielekeza kwenye mwaka huu wa fedha kwamba tulipe milioni 7 tunayodaiwa, tupeleke maandiko na tuseme tuna nini. Tushasema baadhi ya wale wote wanaouza dagaa, wanaouza samaki, tuwajengee mazingira mazuri. Akitoka ziwani aweke samaki wake pale, alafu mazingira ya kumtoza ushuru pale, hatulipe, na yeye pia ameuza vizuri. Tuhamie maeneo mengine, minara tumeanza kujenga zuio, na maeneo mengine mageti tumeshaweka, sawa. Tunajaribu kuangalia namna gani tuimarishe mapato yetu yakue, tuweze kufanya mambo mengine. Kwa tunaposikia kwamba baadhi ya maeneo wanagomea, sisi mheshimiwa madiwani tunagomea, tunaharibu sheria, tunazitunga sisi, sheria ndogo ndogo tumetunga sisi hao wao wakati wa kutekeleza tunazikataa. Kwa hiyo tunakiuka kile